Kamati ya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia leo imetangaza majina ya watu 27 wanaotafutwa na polisi kuhusiana na visa vya wizi wa kimabavu katika maeneo ya Tuwan na Matisi viungani mwa mji wa Kitale. Sita kati ya washukiwa hao ni wanafunzi wa shule za upili. Polisi wamewataka washukiwa hao kujisalimisha katika kipindi cha wiki moja. Collins Shitiabai anaarifu.
Hali ya utulivu inaonekana kushamiri katika mtaa huu wa mabanda wa Tuwani, viungani mwa mji wa Kitale. Lakini nyuso za wakazi hapa zinaashiria hali si sawa. Katika siku za hivi majuzi, kumekuwa na msururu wa visa vya wizi wa kimabavu unaofanywa na vijana ambao hujihami kwa mapanga.
Kuna watu wameuawa hapa zaidi ya wawili, watatu, wanne. Hii line ya korona hiyo kuanzia maili 8 mpaka kuja kufika hapa kwa na Mandala farm hapa. Kwa misi hapa. Wameuawa.
Jaribu tu magari yetu ikipita pita humu. Hata wakati mmoja tulikuwa wakati na ile ya king'ora ile ya kupiga sauti kidogo, tunajua mko nje, hata sisi tukiwa ndani tunajua mambo iko sawa. Kwa hivyo patrol to enhance.
Mara nyingi hapa sisi tunaibiwa mpaka mchana, maduka zinavunjwa usiku zetu, mashamba hapa mpaka makuku sisi zinaibiwa mchana.
Ni hali ambayo imefanya maafisa wa usalama kupiga kambi hapa.
Sami Jose Waguka from Tuwani Primary, Hidi Wiri Yuga.
Baadhi ya majina ya wanaosakwa na polisi ambao wametajwa kuwa jambazi sugu yamewekwa wazi. Wanafunzi sita wakijumuishwa katika genge hilo la majambazi sugu linalowahangaisha wakazi wa Matisi na Tuwani viungani mwa mji wa Kitale.
Wale nimesoma tena nirudie, ikiwa we ni mzazi, ukiwa unataka huyu mtoto kesho, tuko pamoja, aende kwa sisi yao, na kama akuchi yeye mwenyewe amue anaenda wapi, kwa sababu hapa Tuwani hatutaki mtu wa kuharibu salama.
Aidha, wanauza dawa za kulevya hawajasazwa katika operesheni hii.
Naongea chifu ya Matisi na chifu wa Tuwani, niletee watengenezaji wenu wa chang'aa ama namna gani? Niwe na mkutano na wao. Kama ni kwenu sasa, sitatuma askari, mtanialika nyinyi wenyewe kwenu.
27 hao sasa wametakiwa kuripoti katika afisi za DCI mjini Kitale katika chini ya siku 7 zijazo. Kwa sasa idara ya usalama inaonya vijana kutojihusisha na masuala ya utovu wa usalama, kwani serikali haitawavumilia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Kwingineko ni kwamba serikali